Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rashid Mwishe Mzange. Tasnia ya uchekeshaji nimeanza zamani sana. Bila shaka wengine wanakuwa kuwa wananiona. Labda tu nipende kusema kwa niaba ya wasanii wenzangu wachekeshaji pamoja na mimi mwenyewe, tumshukuru bwana mdogo kwa kuleta wazo. Nikisema hivyo kwamba hatujategemea wasanii wa komediani kama tutafanywa tendo zuri kama hili, kwa sababu tulikuwa hatuna hata ndoto kusema labda sisi comedy tutapata tunzo. I'm telling you very serious. Tunaona tunzo tu kwa wenzetu waimbaji, tunaona tunzo kwa Bongo Movie, mihela inatoka serikalini inafika kwa Bongo Movie, wanafanya mambo yao, maisha yanaenda kama kawaida. Sisi tupo tu, lakini leo tunamshukuru Bwana Ommy kwa kuleta hili wazo. Huyu bwana mwenye mchongo, bwana mchongo wako ni mzuri sana.
Nashukuru sana.
Mungu anakubarika. Nikisema kwa Mungu akubariki, lakini Mungu anakubarika sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Jamani, wana comedy, hii ni fursa. Tunategemea tarehe 14 Februari tutafanya vizuri sana na tutaushangaza ulimwengu. Pia tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan
Kabisa. Dr. Samia oye!
kwa sababu mama yetu anatupenda wasanii wote, sio wakomediani tu, wasanii wote anatupenda. Na sisi tunasema mpelekeni salamu, tunampenda sana tu. Mama Samia oye! Nikisema mitano tena kwa mama, wote mnasema no problema. Okay, nadhani sisi komediani tumeipokea fursa hii na tutaifanyia kazi, kwa sababu kama alivyosema mheshimiwa, ukipata milioni 5 kwa mwenzangu na mie, mambo mazuri. Uliahidi kwamba kuna kiwanja sehemu huna hela, lakini siku una pesa yako na kimbilia haraka, bwana, vipi ile kiwanja cha milioni 2 kipo? Unapata kiwanja cha milioni 2, maisha yanaenda. Msanii unaona kiwanja, unaanza nyumba mdogo mdogo. Milioni 5 unaweza kuanza nyumba chumba kimoja. I'm telling you. Sasa kwenye milioni 30. Mwenzangu na mimi hujawahi kuishika milioni 30 kwa mkupuo kwa wakati mmoja. Unaweza kuota ndoto za ajabu sana usiku. Unaweza ukajiona Bakhresa. Unaweza ukajikuta wewe Manji. Kumbe milioni 30 tu hizo. Kwa sisi hapa hatujawahi kushika milioni 30 kwa wakati mmoja. Mimi nasema tumshukuru sana mheshimiwa na jopo lake lote. Tushukuru pia na serikali kwa kusupport sisi makomedian. Au naongopa jamani? Mwenzangu Hamisi Changale hajawahi kushika wakati mmoja. Hamisi Changale nazungumzia bwana mdogo, bwana Mtanga Kipalagondo. Hajawahi kushika hela. Je, leo Mwenyezi Mungu amemjalia bwana Mtanga amekamata milioni 30 aidha hata milioni 20.
Aje na madokta.
Umeona kazi?
Tunaweza tukafariki wengine, aje na madokta kwa ajili ya kukutuliza, mpewa milioni 30. Ukipewa ghafla unakufa.
Je, utafariki? Okay, basi baada ya kusema hayo, mimi nasema tupongeze jopo zima lililoandaa hii kitu. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie, waweke usalama salimina, azidishie baraka wa afya, kwa sababu wametuwezesha na sisi kidogo tuonekane binadamu. Maana tulikuwa tunaonekana comedian, what is this comedian? Comedian nini comedian? Sasa comedian nini comedian? What happening? Simu ya bangi. Yes, hello.
Mitambo.
Mitambo okay.
Endelea na hiyo.
Sasa mwanangu umekaa sana Ulaya nini? Unaona? Nini comedian? Comedian kitu gani? Comedy. Kama una stress zako, ukimwona Kingwana amekupa hela hela, unacheka, stress zinaishia. Unaona bwana? Lakini leo hii tumethaminiwa makomedi kwamba tuko vizuri, tunajulikana na Tanzania na tunajulikana kumbe na washabiki wetu. Basi tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mimi nikuhakikishie kabisa kwamba tasnia ya comedy inaenda kubadilika forever, na nafurahia kwamba uko katika sehemu hii ya history, na tungependa pia kuchukua nafasi hii kuwakumbuka wale makomedian ambao walianzisha, lakini maybe sasa hivi hatuko nao. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, maanake wako wengi, hatuwezi kuwataja mmoja mmoja.
Amen.
Lakini kwa nyinyi ambao wakongwe wa hii industry, na wengi wenu hapa walikuwa wanawaangalia nyinyi, mmewa inspire sana, na sasa hivi leo hii wamefika hapa, wanafanya vitu vizuri. Sanaa imekuwa kubwa sana hii ya comedy. Leo hii na wenyewe makomedian wako busy na shows kama tu wasanii wengine, na pia makampuni yanawatumia. Lakini sasa tunataka kwamba wadau wa makampuni wajitokeze zaidi ili tuweze kuinua hii tasnia.
Ni kweli. Kweli, asante sana.
Asante sana.
Basi baada ya kusema hayo nasema asante sana. Nipigeni makofi mengi sana jamani.
Asante sana, makofi tena kwake.
Nimesahau moja kidogo. Wengi wanasema oh, kigwendu mzee, ng'ombe anazeeka maini.
Haya, kuna wale watu ambao zamani walikuwa wanamuona.
Aziza.